Ya ndo mimi.
Kwa nini ni Kunta?
Kunta kama Kunta, Kunta ni jina tu la utani. Ya Kunta kama Kunta. So ni marafiki tu waliamua kuniita hivyo Meja Kunta.
Waliamua tu kuita Meja Kunta.
Ya.
Bana, labda mimi nije kwenye muziki wako Meja Kunta. Bana, inaonekana kama unatendwa hivi Meja Kunta.
Kwa nini?
Kwa sababu nyimbo zako nyingi sana nikianzia kwenye Halo, Mario, mpaka mimi nakuja kuisikiza Omamu. Inaonekana kama unatendwa hivi.
Ano, unajua kama mziki ni sehemu ya maisha hivi. Kwa kama mashabiki wanapenda mziki wa aina fulani, so ni hivyo tunafanya, mradi kuulizisha kile kitu ambacho mashabiki wao wanakipenda.
Ni kweli.
Yeah, yes.
Bana, Meja Kunta sasa hivi tumeona ukitoa ngoma kali sana ambazo zimeenda viral sana. Bana, nini siri ya mafanikio?
So mimi naamini ni utulivu labda na uandishi mzuri ndio unafanya ngoma ziwe mzuri.
Bana, Meja Kunta tulipata habari kwamba yule jamaa yule alionyeshaga nguo zako yule.
Yupi?
Yule jamaa alionyeshaga nguo yako yule ya ndani yule jamaa. Yule jamaa ilikuwaje?
Ano, siwezi kuongelea hivyo vitu kwa sababu hata mimi sikuwahi kuviona hivyo vitu.
Kweli. Bana, Meja Kunta wewe ulikuwa unasimamiwa na nani?
Mimi nilikuwa nasimamiwa na mtu mmoja anaitwa Ngagesa.
Ndio.
Yeah.
Imekuwaje mpaka ukaenda Makers Gang?
Ni baina tu kwa sababu nilikuwa ni sehemu ya support, sio kwamba ni yani kusema kwamba eti ni sehemu ya maisha yangu, hapana, ila ilikuwa ni sehemu ya support yangu, unajua. Kwa mezali ni sehemu ya support, so ikatokea kwamba inabidi tutoke level moja kwenda level nyingine, ikawa hivyo biki.
Bana, tutarajie nini hivi sasa?
Ni kutarajia ni kazi mzuri, ni ngoma kali ambazo zipo kwenye production mzuri, mavideo makali. So kama na nitarelease kesho kutwa tu hapo na release wimbo wangu mpya ambao unatambulika kama Pipi.
Unaitwa?
Unaitwa Pipi.
Pipi.
Yeah, yes.
Bana, Meja anatuambia kuna ngoma mpya inaitwa Pipi. Tukae mkao wa kula. Bana, Meja wanasema analinga sana. Meja anajiona sana. Iko vipi?
Ano, kwanza sikuwahi kujiona, nachomshukuru Mungu na sikuwahi, yani sijui kwa hao ambao wanaona mimi niko hivyo, lakini sikuwahi kuwa hivyo hata siku moja hivyo.
Kweli. Bana, Meja una mtoto?
Yeah, na mtoto.
Na mke?
Ano, sijaoa bado ila na mtoto.
Mtoto nje ndoa.
Yeah.
Bana, imetulia. Bana Meja, tumesikia kwamba nyepesi nyepesi Dulla Makabila ndani ya Makers Gang. Tutarajie nini wewe na Dulla Makabila?
Ni kikubwa ni kazi, kwa sababu unajua kikubwa ni kufanya kazi mzuri, kuzidi kufanya Makers Gang iwe kubwa na sisi wote tuwe wakubwa. Kwa hiyo tunajaribu kuunganisha nguvu ili mradi tuwe wamoja na tufanye kazi kubwa ambazo ziko sawa na ni mzuri pia. So ikatokea kwamba inabidi tutoke level moja kwenda level nyingine, ikawa hivyo biki.
Bana, tutarajie nini hivi sasa?
Ni kutarajia ni kazi mzuri, ni ngoma kali ambazo zipo kwenye production mzuri, mavideo makali. So kama na nitarelease kesho kutwa tu hapo na release wimbo wangu mpya ambao unatambulika kama Pipi.
Unaitwa?
Unaitwa Pipi.
Pipi.
Yeah, yes.
Bana, Meja anatuambia kuna ngoma mpya inaitwa Pipi. Tukae mkao wa kula. Bana, Meja wanasema analinga sana. Meja anajiona sana. Iko vipi?
Ano, kwanza sikuwahi kujiona, nachomshukuru Mungu na sikuwahi, yani sijui kwa hao ambao wanaona mimi niko hivyo, lakini sikuwahi kuwa hivyo hata siku moja hivyo.
Kweli. Bana Meja una mtoto?
Yeah, na mtoto.
Na mke?
Ano, sijaoa bado ila na mtoto.
Mtoto nje ndoa.
Yeah.
Bana, imetulia. Bana Meja, tumesikia kwamba nyepesi nyepesi Dulla Makabila ndani ya Makers Gang. Tutarajie nini wewe na Dulla Makabila?
Ni kikubwa ni kazi, kwa sababu unajua kikubwa ni kufanya